Jesus' name, fall.
Waangukie, waangukie watu wako, angukie watu wako katika jina la Yesu.
Fall on the leaders and fall upon their churches in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Holy fire of God, fall upon every church, upon every denomination, upon every fellowship represented here, every people group.
Waangukie watu wako sasa, Roho wa Bwana yoyote ambaye ameakilishwa hapa,
Fall, fall, fall upon the
Malava, open up now. Funguka for the banks. Open up now. Funguka for greater things. Open up now. Funguka for new buildings. Tumechoka na maduka ambayo tuliyaona tukiwa miaka 2 tukipiga Malava bado tunaziona. Leo tunatangaza hiyo madhabahu inachomeka ambayo imetuweka kwa hiyo viwango, hiyo madhabahu inakatika ambayo imetutesa hiyo miaka yote.
Kwa ajili ya nchi ya Kabras, damu ya Yesu inanena ukombozi, damu ya Yesu inanena uhuru, damu ya Yesu inanena uchumi uliobarikiwa.
We are speaking to the economy of Kabras. Inuka, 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 inuka. The book of Jeremiah chapter number 6.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 6.
We are reading verse number 16.
Tunasoma mstari wa 16.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, this is what the Lord says.
Biblia inasema Bwana asema hivi:
Stand at the crossroads and look.
Simama kwenye njia panda na utazame.
As for the ancient path,
Kwa njia za zamani.
Ask where the good way is.
Uliza mahali njia iliyo ya kweli ilipo.
And walk in it.
Na utembee kwayo.
And you will find it.
Na utaipata.
Sorry, you will find rest.
Na utapata pumziko Wa nafsi yako.
for your soul. But you say,
Lakini mkasema, Hatutatembea kwayo.
we will not walk in it. May the Lord bless his word.
Bwana bariki neno lake.
So there are many things that have been troubling us.
Kuna vitu vingi vinatusumbua.
But the Lord is saying, let us go back.
lakini Bwana anasema, Turudi.
Let us go back.
Turudi
to the crossroads.
Katika njia panda.
That we may find the right way.
Tupate njia ya kweli.
And walk in those ways.
Na tutembee katika njia hizo.
And after we have walked in those ways, oh my God, we will find rest.
Na baada ya kutembea kwa njia hizo, ai Mungu wangu, Tutapata pumziko.
I say we will find rest.
Nasema tutapata pumziko.
We are here to find rest.
Tuko hapa kupata pumziko.
We are here to find rest.
Tuko hapa kupata pumziko.
We are going back to the cross.
Tunarudi kwenye njia panda.
We are Kabarasi.
Kabarasi.
We have decided.
Tumeamua.
We are going back.
Tunarudi nyuma.
To the crossroads.
Kwa njia panda.
We are going to begin again.
Tunaanza kuanza tena.
Someone say amen.
Tutasema amen.
We are going to look to the right path.
Tunaenda kuangalia njia hizo sawa.
And we are going to walk in those paths.
Na tutatembea kwa hizo njia.
And after that, Kabarasi will rest.
Na baada ya hiyo, Kabarasi itapumzika.
Kabarasi will rest.
Kabarasi itapumzika.
Someone say hallelujah.
Mtasema haleluya.
That's why we are here.
Mbona tuko hapa?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now during those times, when things were not working, especially with the children of Israel, they were told to go back.
Wakati huo, wakati mambo yalikuwa yanafanyika, hasa sana wana wa Israeli waliambiwa kwenda nyuma.
When things were not moving, when things were not working, when nothing was connecting, the Israelites were told, go back to the crossroads, start again, begin again, search for the right path, then you will walk in it.
Kama vitu havikuwa wakati vitu havikuwa vinafanya kazi, wakati kitu hakikuwa kinaunganika, Waisraeli waliambiwa rudi nyuma mahali pa njia panda, anza tena, anza tena, tafuta njia za kweli na mtatembea ndani.
And someone say amen.
Mtasema amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are here to declare every part of wicked closed in the name of Jesus.
Tuko hapa kutangaza kila njia za uovu inafungwa kwa jina la Yesu.
We are here to declare every wickedness, every territorial spirit that has closed our paths.
Hapa tunatangaza kila uovu, kila roho za maeneo ambazo zilifunga njia zetu, tunafungua njia mpya.
We are opening the new paths now. We declare new paths.
Tunatangaza njia mpya zinafunguka sasa kwa jina la Yesu.
They are being opened now. In the name of Jesus. Someone say amen.
Mtasema amen.
The Bible says the blind Bartimaeus.
Biblia inasema kipofu Bartimayo, inamaanisha upofu wake
It means his blindness had taken away his surname.
ilikuwa imeondoa jina lake.
Are you getting what we are saying?
la kijamii, kwa sababu alikuwa kipofu.
Because he was blind. The blindness, he took away his surname.
Huo upofu ilikuwa jina lake la kijamii, akaitwa kipofu Bartimayo.
So he was called blind Bartimaeus. You know, when you are blind, you will be denied or you will be snatched your identity.
Wakati wewe ni kipofu, utanyang'anywa utambulisho wako, utanyimwa ama kunyang'anywa utambulisho wako.
Are you getting what we are saying? When you are blind, when you don't understand, you will be denied, you will be taken away your identity.
Wakati wewe ni kipofu, wakati hauelewi, utanyimwa, utanyang'anywa utambulisho wako.
So that man was called blind Bartimaeus, taking away his surname.
Kwa huyo mtu aliitwa Bartimayo kipofu, ikitoa jina lake la jamii.
We declare in the name of Jesus, every blindness on this earth that has taken away the identity of Kabras, it is broken.
Tunatangaza jina la Yesu, kila upofu kwa kijiji hii ambayo imetoa utambulisho wa Kabras inavunjwa.
We break it in the name of Jesus.
Tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu.
We break it in the name of Jesus. Every blindness is defeated in the name of Jesus.
Na kila upofu imeshindwa kwa jina la Yesu.
And that's why Isaiah chapter 43 verse 19, the Bible says, behold, I'm doing a new thing.
Ndiposa Isaya mlango wa 43 mlango wa 13 Biblia inasema, tazama nafanya jambo jipya.
Somebody say amen.
Mtasema amen.
We declare our eyes are going to see.
Tunatangaza macho yetu inaona, macho yetu yaenda kuwafunguka, tutaona kitu kipya.
Our eyes are going to open up. We are going to see a new thing here in Kabarasi.
Kabarashi, shetani apende asipopenda, tazama ninafanya jambo jipya.
Whether the devil likes it, whether he likes or not. Behold, I'm doing a new thing. Somebody say amen.
Mtasema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Every blindness is broken.
Kila upofu inavunjwa, upofu ambayo imechukua utambulisho wetu Kabarashi, watu wa Kabarashi.
The blindness that has taken away our identity as Kabras people.
Leo Bwana anasema tazama, tazama, fungua macho, fungua macho na uone kile naenda kufanya.
Today, the Lord is saying, behold, behold, open up your eyes, open up your eyes and see what I'm going to do. Hallelujah.
Haleluya.
And what does the Bible say?
Biblia inasema nini?
And it will not take long.
Haitachukua muda mrefu, ni sasa, ni sasa.
It is now. It is now. Now is the time for the Kabras people, your eyes to be open.
Kwa sasa ni wakati wa Kabarashi, macho yenu kufunguka.
Oh, hallelujah.
Haleluya,
That your identity may be restored.
kwamba utambulisho wenu urejeshwe.
Somebody say hallelujah.
Mutasema haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We declare restoration.
Tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho kwa jina kuu la Yesu.
We declare restoration. We declare restoration. We declare restoration. In the mighty name of Jesus. Somebody say hallelujah.
Mutasema haleluya, mutasema amina.
Somebody say amen. May our eyes be open.
Macho yetu na yafunguliwe,
May our territories be restored.
maeneo yetu yarejeshwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And somebody say hallelujah.
Mutasema haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We want to declare upon the territorial power that are hovering in this area, that are taking away our identity.
Tunataka kutangaza kwa nguvu za kieneo ambayo inazunguka katika eneo hili, ambayo inachukua utambulisho wetu, na watu wapate na wapate na moto, wachomeke kwa jina la Yesu.
Let them catch fire. Let them burn in the name of Jesus. Every territorial spirit that are hovering in the atmosphere, we take them captive now.
Kila roho za eneo ambazo zinatangaza hapa, tunawateka nyara, tunateka nyara na wachomeke kwa jina la Yesu.
We take them captive. Let them burn in the name of Jesus. May Kabarasi be liberated.
Wache Kabarashi itokombolewe, wache Kabarashi iwekwe huru, wache Kabarashi ipate utambulisho, irejeshwe kwa jina la Yesu.
May Kabarasi be set free. May Kabarasi let their identity be restored in the name of Jesus. Somebody say hallelujah.
Utasema haleluya, haleluya.
Hallelujah. So those days when things were not working, the Israelites, they were told, go back, go back to the crossroads and begin again.
Wakati mambo ilikuwa haitendeki, Waisraeli waliambiwa rudi, rudi kwa njia panda na uanze tena.
Somebody say amen.
Mtasema amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are here to declare that we are starting again.
Tuko hapa kutangaza, tunaanza tena,
We have just come to the crossroads and we want to search the right path.
tumekuja kwenye njia panda na tunataka kutafuta njia ya kweli.
Maybe we had taken the wrong path.
Labda tulikuwa tumechukua njia mbaya,
That is why we reached where we are.
hapo ndipo tulifika mahali tulipo, lakini shukuru Mungu tumerudi njia panda na tunaanza tena.
But thank God, we have come back to the crossroads and we are starting again. As somebody say, we are starting again.
Mtu asema naanza tena, tunaanza tena, tunaanza tena, tunaanza upya.
We are beginning again. We are beginning again. We are starting afresh. And all the devil worshippers, all the witches, All the sorcerers, we have come to sound an alarm.
Na wote waabudu shetani, wale Wasiwasi rangi, tunatangaza ilani, tumeanza tena.
We have begun again. We are not the people we thought you thought we are.
Sisi si watu ulifikiri tu, tunaanza tena.
We are starting afresh. New Kabras. We are starting afresh.
Kabras mpya, tunaanza tena, tunaanza upya, tunatangaza, tunatangaza ilani, wachawi mahali mlipo, mmefanya kile mmefanya, mmetuchanganya watoto wetu, mmeharibu nchi yetu, lakini leo tunatangaza kuna ukombozi, kuna ukombozi, kwa sababu mlifikiri tumeisha, mlifikiri hatuendi popote, lakini Mungu ametupa ufunuo.
We are starting afresh. So we declare, we send an alarm. All witches wherever they are, you have done whatever you have done. You have confused our children. You have destroyed our land. But today we declare there is redemption. I say there is redemption because we are starting again. You thought we were finished. You thought we are going nowhere. But God has given us a revelation. Start again.
Anza tena, enda kwa njia panda na uanze tena, na uanze tena,
Go to the crossroads and begin again and start again and search the right path.
na utafute njia za kweli.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
We are going to search and we have already found them.
Tutatafuta na tumepata.
So from today, we are moving along the right path.
Toka leo tunaenda kwa njia ya kweli.
As somebody say amen. I want to declare upon this land, whatever the devil had taken away from us, we command him to return in the name of Jesus.
Mutasema amina. Nataka kutangaza juu ya nchi hii kile ambacho shetani alikuwa amechukua, tunatangaza arejeshe kwa jina la Yesu.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
When a thief is caught,
Wakati mwizi anapatwa, anafanya tunatangaza ameiba, anarudisha, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne,
what does he do? And we confirm he has stolen. He restores, not once, not twice, not three times, not four times, even not the number of grace five times, even not number six, but he restores seven times.
hata si na nambari ya neema tano, sio sita, anarejesha mara saba.
We declare whatever the devil had taken, the glory of Kabras, the dignity of Kabras, let it be restored.
Tunatangaza kila ambacho shetani alikuwa amechukua, utukufu wa Kabras, heshima ya Kabras, wacha irejeshwe.
Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
May Kabras be restored.
Wacha Kabras irejeshwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Number seven is a number of completeness, a number of perfection.
Saba ni namba ya ukamilifu, namba ya ukamilifu.
Kabras, may you be perfected.
Kabras ukamilishwe, uwe mzima.
May you be complete. That devil is a liar.
Shetani mwongo tumempata leo, tumemjua leo, yeye lazima arudishe, lazima arudishe, si mara mbili, si mara tatu, lakini mara saba.
We have found him today. We have known him today. He must restore. I say he must restore. And not twice, not three times, but seven times. Somebody say amen.
Utasema amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We declare every Herod, we declare every Pharaoh that have been ruling in the atmosphere, today by fire, by force, they are falling down.
Tunatangaza kila Herode, tunatangaza kila Farao ambaye alikuwa akitawala katika anga, leo kwa moto na kwa nguvu wanaanguka chini, wanaanguka chini kwa jina la Yesu.
To say, we are saying they are falling down. In the name of Jesus, every kingdom of Pharaoh, every kingdom of Herod in Kabras, fall down now.
Kila utawala wa Farao na wa Herode, Kabras, anguka sasa, anguka sasa.
Fall down now. A new king is born here.
Mfalme mpya amezaliwa.
Jesus is born here.
Yesu amezaliwa hapa, Yesu amezaliwa hapa, Yesu amezaliwa hapa.
Jesus is born here. Jesus is born here. You Pharaoh, you Herod, you have ruled us.
Wewe Farao, wewe Herode, umetawala, umetufanyia vibaya, umetufinyilia, umetutumika kwa muda mrefu, lakini leo tunaleta mfalme mpya, tunaleta mfalme mpya, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu aliye mwana wa Mungu aliye juu.
You have manipulated us. You have oppressed us. You have afflicted us for a long time. But today, we are bringing a new king. We are bringing a new king. Jesus Christ, the Son of the living God, the Son of the Most High. Somebody say amen.
Mutasema amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In Psalms 91, the Bible says, those who stay under
Katika Zaburi 1 Biblia inasema wale ambao wanakaa chini
the shadow of God, they will stay.
ya uvuli wa Bwana wataishi.
Oh my God, where will they stay?
Wataishi wapi?
Where will they stay?
Wataishi wapi?
They will stay under the cover of God Almighty.
Wataishi chini ya uvuli wa kifuniko cha Mungu mkuu.
God Almighty, it means El Shaddai.
Mungu mkuu anamaanisha El Shaddai.
El Shaddai, he means more than enough.
El Shaddai inamaanisha ni zaidi ya kujaza.
Are you getting something? Praise the name of the Lord. We have just come under that shadow.
Tumekuja katika chini ya hiyo, chini ya kivuli cha Mungu mkuu, inayomaanisha El Shaddai,
The shadow of the Almighty. That means El Shaddai. God more than enough.
Mungu anayetosheleza zaidi ya utoshelevu, atafanya zaidi ya ile unavyofikiri, ile ambayo unatarajia.
He will do more than you think. He will do more than you expect.
Because it's more than enough.
Kwa sababu yeye ni zaidi ya utoshelevu.
Can somebody say amen?
Mtasema amina.
On this ground we are standing, we invoke, we provoke God Almighty, God who is more than enough.
Katika hapa tunasimama, tunamchochea, tunamchochea Mungu mkuu, Mungu ambaye ni zaidi ya kipimo.
El Shaddai is his name.
El Shaddai, yeye jina lake, akuja hapa upokee zaidi kila ambayo unatarajia, afanye zaidi yale ambayo unafikiria, afanye zaidi yale ambayo ulifikiria ambaye atafanya.
May he come here. May you receive more than you expected. May he do more than you imagine. May he do more than you thought that he will do. Kabarasi, I want to present you officially to God Almighty.
Kabarasi, nataka kuwakilisha kwa kirasmi kwa Mungu mkuu, Mungu ambaye ni zaidi ya utoshelevu.
God who is more than enough. Can somebody say amen?
Utasema amina.
I want to present to you this God Almighty.
Nataka kuwasilisha kwenu huyu Mungu mkuu, nataka kumwelezea El Shaddai.
I want to present to you El Shaddai. Hallelujah.
Haleluya!
We declare every network that is satanic, let it be broken now.
Tunatangaza kila muunganiko ambaye ni wa kishetani ivunjike.
We break every network.
Tunavunja kila muunganiko, tuone kila muunganiko, kila mawasiliano, kila chanzo cha uovu hapa Kabarasi iweze kuwaka moto, iwake moto kila mkusanyiko, kila mkusanyiko wa wachawi, kila mkusanyiko, kila headquarter ya wachawi vijana, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, wacha watawanyike, watawanyike.
We break every source. We break every source of wickedness here in Kabarasi. Let it catch fire. Let it catch fire. Every gathering, every gathering of witches, every gathering, every headquarter of witches, of enchanters, we release fire. We release fire. We release fire. We release fire. Let them scatter. Let them scatter. As Psalm 68.
Kama Zaburi 68, inuka, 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 ee Mungu inuka, wacha maadui wako watawanyike.
Arise. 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 Oh God, arise. Let our enemies be scattered. Somebody say hallelujah.
Utasema tunachochea Mungu wetu, wala inuka hapa Kabarasi, kila adui wa watoto wetu, kila adui wa ndoa zetu, kila adui wetu wa masomo yetu, kila adui wetu wa biashara yetu, kila adui wetu wa kanisa, wa injili ya Bwana, wacha watawanyike, watawanyike, watawanyike.
We are invoking our God. May he arise here in Kabarasi. May every enemy of our children, may every enemy of our marriages, may every enemy of our education, may every enemy of our businesses, may every enemy of the church, of the gospel of God, let them be scattered. Let them be scattered. Let them be scattered. Lord, arise.
Ee Bwana, inuka Bwana, inuka kwa nguvu.
Lord, arise in power. Lord, arise.
Bwana, inuka, inuka.
Arise. You are mighty man of war.
Wewe mtu mkuu wa vita, wewe ni mtu mkuu wa vita, inuka na mtu mkuu wa
You are mighty man of war. Arise with your sword. Arise with your sword now.
inuka na upanga wako, watawanyike kwa moto, watawanyishwe, watawanyishwe.
And scatter them by fire. Let them be scattered. Let them be scattered. We want to take captive every corner of Kabarasi.
Tunachukua mateka kila eneo ya Kabarasi, kila pembe ya Kabarasi.
Every corner of Kabarasi. Lord, arise.
Bwana, inuka, watawanyishe, watawanyishe sasa, watawanyishe, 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 watawanyishe.
Scatter them. Scatter them now. Scatter them now. Wherever they are, let them be scattered. Lord, scatter them. They have afflicted us. They have oppressed us.
Wametutesa, wametufinyilia, wametuharibu kwa ratiba nzuri, wamechukua mamlaka bila utambulisho wetu, wametupa utambulisho mbaya
They have destroyed good destinies. They have taken away our identity. They have given us wrong identity. That blind Bartimaeus.
kama kipofu Bartimayo.
They have taken away our surname.
Wamechukua jina letu, wamechukua utambulisho wetu.
They have taken away our identity. Lord Almighty, arise now.
Bwana mkuu, inuka!
Lord Almighty, arise now.
Mungu mkuu, inuka!
Lord Almighty, arise, mighty man of war.
Mungu mkuu, inuka! Mtu mkuu wa vita, inuka kwa nchi hii, inuka kwa nchi hii, kwa jina la Yesu.
May you arise on this land, on this land, in the name of Jesus. Can somebody say amen?
Utasema amina, utasema amina.
Somebody say amen. Somebody say amen. Today we are here.
Leo tuko hapa, utasema haleluya.
Somebody say hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Anything they have buried in this soil,
Kila kitu ambacho kimeshikwa kwa udongo huu, kila chochote umeshika udongo huu, itemwe, itemwe, inuka Bwana.
anything they have buried in this soil, let it be vomited. Let it be vomited. Lord, arise. And anything that is buried, anything that is buried in this soil of Kabarasi, Father, let it be vomited.
Chochote ambacho kimeshikwa, kila chochote kimeshikwa kwa udongo huu wa Kabarasi, itemwe, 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 uchawi, itemwe, ulevi, itemwe, usherati, itemwe, kutokwenda shule, itemwe, Kila
Let it be vomited. Let it be vomited. Witchcraft, let it be vomited. Drunkenness, let it be vomited. Immorality, let it be vomited. Lack of going to school, let it be vomited. Every
Every shame that have been buried here, let it be vomited.
ambayo imeshikwa itewe, kila
Every oppression that have been buried in this soil, let it be vomited.
imeshikwa itewe.
God arise. God arise. Look at your soil.
Angalia
Look at your land.
nchi ambayo
How it has been inhabited by demonic forces. Arise, God. God Almighty, you are more than we think.
Mungu mkuu,
You are more than we expect.
wewe
We are more than you are more than we imagine.
wewe ni vile inuka, inuka kwa nchi hii, inuka kwa nchi hii, wacha kila aibu
Arise. Arise on this land. Arise on this land. Let every shame be vomited. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Mighty man of war.
Mkuu wa vita
We invoke you right now.
Yesu aijulikane, wewe ni Mungu wa vita, ijulikane wewe ni Mungu wa moto, unajibu kwa moto, unajibu kwa moto, ujibu kwa moto, kila uovu kwa udongo huu, kila uovu kwa udongo huu, kila laana kwa udongo huu iharibikwe.
Let it be known you are God of war. Let it be known you are God of fire. You are under by fire. You are under by fire. May you under by fire. Any wickedness in this soil. Any wickedness in this soil. Every curse of this soil, let it be destroyed. We scatter every curse that have been destroying this land, that have been buried in this soil.
Tunasema kila laana ambayo imekuwa ikiharibu nchi, ambayo imeshikwa nchi,
Die now. Let it burn right now.
kufa sasa, ichomeke sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Someone say hallelujah.
Utasema haleluya, utasema haleluya.
Someone say hallelujah. Kabarasi, you are meeting a mighty man of war.
Kabarasi, unakutana na mtu mkuu wa vita, unakutana na mtu mkuu wa vita.
You are meeting a mighty man of war. And can I surprise you?
Ni kushangaza Mungu wetu
Our God is a God of hosts. Hallelujah. What does it mean?
inamaanisha nini?
He can use anything.
Anaweza kutumia chochote, anaweza kutumia hata mchawi kukomboa nchi yetu.
He can use even a witch to liberate our land. Are you getting what we are saying?
Unapata kile anasema ni mtu mkuu wa vita, ni Mungu wa majeshi.
He is a mighty man of war. He is the God of hosts. It means he hosts everything.
Inamaanisha anatawala kila kitu, atatumia chochote chochote, atatumia yeyote.
He can use anything. He can use anyone. Someone say amen.
Utasema amina.
We want to send an ambush.
Tunataka kutangaza mtisho
Hallelujah. In the camp of the enemy.
kwa kambi shetani,
May the Lord even use themselves.
wacha watumie wenyewe,
May they say enough is enough.
waseme imetosha.
Their children are not going to school.
Watoto hawaendi shule,
Their children are getting pregnant earlier.
watoto wanapata mimba,
May the Lord send an ambush.
wacha Bwana awalete utisho, wachoke,
Let them get tired. How can we do this work?
tufanye namna gani kazi na watoto wetu hawafanikiwi, na ndoa zetu zinang'ang'ana, na jamii zetu zinateseka.
And our children are not excelling. And our marriages are struggling. And our families are suffering. I declare enough is enough.
Sasa imetosha, katika
In that camp, enough is enough.
imetosha.
Somebody say hallelujah. We liberate this soil.
Tunakomboa udongo huu, tunakomboa udongo huu kutoka kwa mchawi, kutoka kwa mpiga ramli, kutoka kwa waabudu sanamu.
We liberate this soil from the witch, from the sorcerer, from the devil worshippers. We liberate our land.
Tunakomboa nchi yetu, tunairejesha.
We bring it back. Somebody say hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is our season.
Ni majira yetu.
Isaiah says what?
Isaya anasema nini?
Now is the time.
Sasa ndio wakati, tazama kitu kipya inafanyika.
Behold, a new thing is happening. Somebody say hallelujah.
Utasema haleluya.
Now is the time.
Sasa ni wakati.
Somebody say amen.
Utasema si kesho, sio mwaka ujao, si baada ya miaka 2.
It is not tomorrow. It is not next year. It is not after 2 years. Today, something is happening.
Leo kitu kinafanyika.
Today, something is happening.
Leo
Today, there is a new dawn.
leo
There is a new dawn. There is dawning on this ground.
ambaye inakuja kwa nchi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, it is not another day, but it is today.
Siku nyingine leo
A new dawn has come.
umekuja.
And Isaiah, God asked him, don't you see the new thing?
Isaya amuuliza, hauoni kitu kipya?
Ah, people of Kabarasi, don't you see a new thing?
Kabarasi, hauoni kitu kipya?
Don't you see a new thing?
Hauoni kitu kipya?
Don't you see a new beginning?
Hauoni mwanzo mpya?
Don't you see a new chapter?
Hauoni ukurasa mpya?
Don't you see a new page that is opening for you?
Hauoni ukurasa mpya ambayo inafunguka kwako?
Kabarasi, you will never be the same.
Kabarasi, hautakuwa vile ulivyo, hautabaki hivyo.
You will not remain again. You are seeing a new thing.
Unaona kitu kipya, kitu kinachipuka, kitu kinafungukia, kinaingia.
Something is bringing forth. Something is breaking forth. Something is breaking forth. Receive it, my brother.
Pokea ndugu, pokea, pokea kitu kipya.
Receive it. Receive a new thing. Every confusion.
Kila mchanganyiko, katika kila muunganiko wa kuchanganyikiwa, kila muunganiko wa laana, kila muunganiko wa uchawi, ukufa kwa moto, kufa kwa moto.
Every network of confusion, every network of curses, every network of witchcraft, die by fire. Let them die by fire. We are burying them now.
Tunazika sasa, tunazika sasa.
We are burying them now. I say we are burying them now.
Nasema tunazika kila muunganiko wa kipepo, kila aina ya muunganiko wa kipepo leo ni siku ya mwisho.
Every demonic network, every demonic gathering. Today is your last day. You are gathering the last day to bewitch that family.
Mnakusanyika siku ya mwisho kuroga hiyo jamii.
You are meeting the last time to kill that family, to destroy the work of God.
Mnakutana siku ya mwisho kuua hiyo jamii, kuharibu kazi ya Bwana.
You are meeting today.
Unakutana leo ya mwisho, tunatangaza ilani juu yako.
It's your last day. We are sending an alarm upon you now. We cannot fear you because whoever is inside us is greater than you.
Hatuwezi kuogopa yeyote aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko,
Even if you have tall tails,
hata kama umeweza kuwa na ukuu uwezo ule,
yaani hiyo inaitwa mikia mirefu.
hata noli nemishile mirambi,
Even if you have tall horns, hey, hallelujah, we cannot fear you.
hata noli nende titika tinda, ulalo usimuye tawe uli mwifwe yomukali uli mwifwe yomukali bakile bolaili nupo nobubao uliolanga eshikolo uliolanga omuyoti uli eshowe eshikolo shilyoshe ubao buno buli shiseke yobulo shilyoshe ubao buno buli
Whoever is inside us is greater than you. Whoever is inside us is greater than you. The Bible says it is the anointing that breaks the yoke. Under this anointing, every yoke in Kabras, let it be broken. Under this anointing, every yoke on this land, let it be broken. Under this anointing, every burden upon this land, upon this soil, let it be broken.
shilyoshe ulakulasa lushindo abantu bakabala balelwa kumakosi gabo wachinga shalichebutawe wakhurera shalishefu
We remove every burden that the people of Kabras has been put upon the soil. Umebebeshwa mizigo ambayo sio yenu, umewekewa nira sio yenu. Neno linasema kwa upako huu, kwa mafuta haya, nira zinavunjika, mizigo zinaondolewa, watu tunawekwa huru, watu tunafunguliwa, watu tunafunguliwa. Sema amina, sema amen. Hallelujah, hallelujah. Kabarasi, a new chapter. Kabarasi, a new page. Kabarasi, a new beginning. Kabarasi, a new history is being made. We are writing a new history upon this land, upon this soil of Kabarasi. Every network, we take them captive.
Kila ulakutiranga ulakutiranga buli mwitukiso ulakutirwa simulakhola emilimo tawe
We take them captive. Every network, we take them captive. You will not function. Your networks will not function. Your networks will not work. Your networks will not function. They are taken captive by a new king, Jesus Christ.
itimbanywe nomuruki muya Yesu Kristo
He has entered. He has entered.
ameingie
Ameingia. Hallelujah.
haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
We declare an open heaven.
Ya khulabola elikwili kushe elikwili kushe elikwili kushe mukabarasi mulira lya Yesu.
Let the heavens open now. Let the heavens open in Kabarasi. In the name of Jesus. Tunakataa manyumba.
Khulaloba
Sisi tutajenga ya matope.
we shall not build mud houses.
Kwani Kakamega kubwa kama hii na tunateseka. Jina ni kubwa, lakini tukikuja kwa ground tumefinywa.
There is a big name. But when we come on the ground, we have been oppressed.
I talk like one of you, as the son of the soil.
Nelama yalama shinga mlala winywe omwana wenyewe nenyakhurusya oburoni ofunufia bulabawanga bulabamafunufia mulira lya Yesu.
I want to declare a liberation. New things are being built. We declare new things to be built in the name of Jesus. Who told us that Kabras, Malava town
Wina wakubola bali Kabarasi Malava
cannot have a bank?
ilesha khuba nende bank unawelame wene ochechila unyakhananga
And someone say amen. Why do we struggle with a big market town like that?
nende ingali neibere mutawalelame
Someone say amen. We don't have a big supermarket.
hatuna soko kubwa.
I want to prophesy.
Nataka kutangaza,
I want to declare, proclaim upon this soil.
nataka kutangaza sasa juu ya udongo huu, Malava funguka, kwa sababu ya benki
Malava, open up now. For the banks. Open up
Ambayo imetuweka kwa hiyo viwango, hiyo madhabahu inakatika, ambayo imetutesa hiyo miaka yote.
That has kept us in the it is being taken away. That has afflicted us those years.
Someone say hallelujah.
Hallelujah.
Someone say hallelujah.
Hallelujah.
Do you know what the prophetic word does?
Unajua neno la kinabii linafanya nini?
Number one, it opens the heaven.
Ya kwanza, inafunguka mbingu.
Someone say amen.
Utasema amen.
We declare an open heaven for Kabras.
Tunatangaza mbingu iliyo wazi kwa Kabarasi.
Someone say amen.
Utasema amina.
The prophetic word number two, it is creative.
Neno la kinabii ya pili ni la kuumba, ubunifu.
Yeah, yes.
Si bunifu.
It means the things that were not there, they begin to be built.
Inamaanisha vitu ambavyo havikuwepo vinaanza kujengwa.
And someone say hallelujah.
Utasema haleluya.
The power of the prophetic word.
Hiyo ni nguvu za neno la kinabii, ni la ubunifu.
It is creative in nature. And someone say amen.
Utasema amina.
Number three,
Ya tatu, linalinda kile limeumba.
it protects whatever it has created. Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Hautanunua gari alafu upate ajali.
You will not buy a vehicle and get an accident.
Hautajenga nyumba alafu unyang'anywe.
You will not build a house to be snatched away.
Everything created by the prophetic word,
Kila kitu ambacho kimeumbwa ndani ya unabii inalindwa.
it is protected. Hallelujah.
Hallelujah.
Kabarasi.
Kabarasi, Bwana walinde kila ambacho mtaumba,
May the Lord protect whatever is going to create. Anything new that is going to be created
kila chochote kitu ambacho kitaumbwa kwa udongo huu.
upon this soil. Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord protect it.
Bwana kilinde, isichukuliwe, isinyang'anywe, ilindwe.
Let it not be taken away. Let it not be snatched away. May it be protected. Someone say amen.
Utasema amina.
The last thing of the prophecy,
Kitambulisho cha unabii inaleta mpangilio.
it brings order. Where there was confusion, where things were moving in a confused manner, when the prophetic word
Mahali kuna kuchanganyikiwa, kuna mahali katika njia ya kuchanganyika, neno la Mungu linapokuja, mpangilio unaingia, utaratibu unaingia.
order enters. Order enters. Somebody say amen.
Utasema amina.
We declare order.
Natangaza utaratibu, mpangilio hapa Malava.
We declare order. Here in Malava. We declare order.
Natangaza mpangilio hapa Kabarasi, tuwe na mpangilio katika makanisa yetu.
Here in Kabaras. Let there be order. Even in our church. Somebody say amen.
Utasema amina.
The devil has taken the highest currency of Kenya is 1,000.
Shetani amechukua, imechukua ile pesa ya juu ya Kenya 1,000.
So the devil has taken that highest currency.
Shetani amechukua hiyo pesa ya juu,
The witches are just enjoying it.
wale wachawi wanafurahia tu na kanisa linang'ang'ana.
And the church is struggling. Somebody say amen.
Wanasema amen.
We want to declare order upon the altar.
Nataka kutangaza mpangilio kwa madhabahu.
Tunaitisha hizo mapesa.
We call that money.
Nasema tunaitisha.
We call that money.
We command that highest
Tunaamrisha ile current ya juu.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Let it come in the church.
Ikuje kanisani.
Wherever it has been scattered.
Mahali ambapo imetawanywa, tunakuita wewe.
Yeah, we call you now. May it come to the altar.
Kuita kwenye madhabahu.
May it come to the church.
Ikuje kanisani.
Let there be order.
Tuwe na mpangilio.
Somebody say amen.
Utasema amina.
Every destiny helper
Kila msaidizi wakiwa wa hatima yetu ambaye ametawanyishwa, wengine wako Italy, wengine wako Australia, wengine wako Canada, wametawanyishwa.
that is scattered. Some are in Italy. Some are in Australia. Some are in Canada. They are scattered. But by the word of the Lord, we command order.
Lakini kwa neno la Bwana tunatangaza mpangilio popote walipo, wakuje sasa, wakuje sasa, walio Canada, wale walio Australia, wale walio Singapore, wale walio Italy, tunaamrisha walipotawanyishwa,
Wherever they are, let them come now. Let them come now. Those who are in Canada, those who are in Australia, those who are in Singapore, those who are in Italy, we command them now. Wherever they are scattered, let them be brought together and come here.
waletwe pamoja, wakuje. Watu wakuu, watu wa uadili, watu wa wakubwa, watu ambao ni wahitajika, wanachukua kutoka kwa jina la Yesu.
Men of influence, men of influence, men that matter, they are emarging from Kabaras. In the name of Jesus, we command industry, we command viwanda.
Tunatangaza viwanda,
We are speaking to the economy of Kabaras.
tunatangaza uchumi wa Kabarasi.
Arise!
Inuka, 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 inuka.
Arise! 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 We are calling investors.
Sasa tunaita wale wawekezaji, tunaita Kabarasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Kabaras. In the name of Jesus. In the name of Jesus. It is taking shape. In the name of Jesus.
Hiyo kwa jina la Yesu.
As from today, things are happening.
Toka leo vitu vinafanyika.
As from today, we are causing commotion in the spiritual realm.
Toka leo tunatangaza katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Amen.
Amen. Amen.
Let's come together.
Kuja pamoja.
Let's come together.
Tukuje pamoja.
Let's come together.
Tukuje pamoja tena.
This is our day of redemption.
Hii ni siku yetu ya ukombozi.
One thing can hold Kabras.
Kitu kimoja kinaweza shikilia Kabras.
It is only one thing.
Ni kitu kimoja tu.
If we are not going to repent.
Kama hatutatoa toba.
If you are not going to repent, it will hold us.
Kama hatutatubu, Itatushikilia.
That's why we need to repent.
Ndio sababu tunahitaji kutubu.
And it's not just a repentance.
Si tu toba,
It is a genuine repentance.
Ni toba halisi.
A genuine repentance comes from the heart.
Toba halisi inatoka katika moyo.
A genuine repentance comes with tears.
Toba ya kweli inakuja na machozi.
And we are going to kneel down.
Tutaenda kupiga magoti.
And we are going to cry.
Na tunaenda kumlilia Bwana.
And we are going to ask God.
Na tunaenda kumuuliza Mungu.
Have mercy.
Turehemu, Turehemu.
Have mercy. Upon Kabras Have mercy.
Juu ya Kabras. Turehemu.
Have mercy.
Turehemu.
Upon our land.
Hebu fungua kinywa chako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo.
Open up your mouth now. Standing in the name of
Bwana, katika jina la Yesu tunasongea mbele zako Bwana, tukiwa na moyo uliovunjika, tukiwa na moyo uliobondeka, tukiwa na moyo ulionyenyekea, tunatubu jioni ya leo kwa ajili ya kila maovu, kwa ajili ya kila dhambi, kwa ajili ya kila machukizo ambayo tumetenda katika nchi ya Kabras.
Sababu ya wema Bwana kwa ile uovu wote Bwana,
Oh Bwana wa rehema, Mungu muumba wetu uliyejawa na rehema, may you have mercy upon us, Lord. Have mercy upon us, Jehovah. May we cry to our Maker. May we cry to our God. May we lift up our voices. May we repent of our sins. May we repent. May we confess our sins before God. Confess our sins. May we confess our iniquities, our evils, our sins that we have committed before our Maker. Oh God of God, have mercy upon us. Have mercy, our Lord and our God. We have done sins. We have committed sins. We have gone astray. We pray tonight, our Lord, that we may have mercy. Have mercy upon us, our Father. Tusamehe dhambi Bwana. Forgive us our sins. Forgive us our iniquities. All the evils that we have done, our Father. Have mercy, our God. Have mercy, our Father. Cry to Jehovah. Rokataba shataba. Rekamakutabe shata. Rekeboseterebasheta. Umejawa na rehema Bwana, umejawa na rehema. Jioni ya leo tunainama mbele zako Bwana, tunapiga magoti mbele zako Mtakatifu. We pray, my Father, that you may have mercy. Have mercy, our God, our Lord, our Maker, Jehovah Father. Tunatubu jioni ya leo mbele zako Jehova Bwana, Mungu wetu na Mfalme, tunatubu jioni ya leo. Turehemu Baba, turehemu Jehova, turehemu Muumba wetu, turehemu Jehova Bwana. Oh Jehova Mungu, makosa yote, maovu yote ambayo tumetenda mbele zako jioni ya leo, neno lako linasema dhambi zetu ziko wazi mbele zako Jehova Mungu, tunaliitia jina lako tunapojinyenyekeza, tunapotubu mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba tusiungame dhambi zetu Jehova Bwana, tuzikiri dhambi zetu. Sisi ni wenye dhambi wa Kabras, tumetenda maovu, tumetenda maovu, tumefanya makubaliano, tumeinua madhabahu ya vinyago, madhabahu ya kuabudu sanamu. Oh Jehovah God, may you have mercy, may you have mercy, may you have mercy, our Lord, our God. Kotabila kataya, Rosa takata, Repalitaka, Rosa lima zeketa. Have mercy, our Father, have mercy, our God, our Lord and our God. We cry to you, Jehovah Father, have mercy, our God. Forgive us our sins, forgive us our iniquities, forgive us our rebellion, forgive us our Father, our Lord We cry to you, Lord our God, Jehovah Father, may you have mercy, may you have mercy, may you have mercy, may you have mercy, my Father. Remember mercy, my Lord, upon our lives tonight, Jehovah Father, katika jina la Yesu, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mtakatifu. Bwana, tunatubu, tunajinyenyekesha jioni ya leo katika jina la Yesu. Kumbuka rehema Baba, remember mercy, remember mercy, remember mercy, our Lord and our God, our Father God, remember mercy. You are full of mercy, you are full of grace, you are full of mercy. Oh, katela masata mashata, loka pasha teleba, lita mashete lebosheta, leka masete leboshana. Tusamehe maovu Bwana, milango tuliyofungua kwa kujua na kutokujua, maagano tuliyoweka kwa kujua na kutokujua, tunatubu Bwana kwa ajili ya maagano tuliyoweka, tulioingia, tuliofanya. Tunatubu, tunatubu kwa ajili ya makubaliano na roho mgeni na foreign forces. We repent, our Father God, Jehovah Father, oh Jehovah God, may you remember mercy upon us, our Father. Forgive us, our Lord. Forgive our land. Forgive us, our Father. Heal our land, O Lord. Forgive us, Jehovah Father. Remember mercy, Jehovah Lord. In such a time as this, our Lord. Oh God of heaven, remember mercy, my God. Remember mercy. Remember mercy. Remember mercy. Remember mercy. Remember mercy. Remember mercy. Otakata besata bata. Letebesheterebeshata. Lekatila masheteba. Lekesheterebeshata. Cry to God of heaven. Lateraselebeshata. Leteboshetelebasikara. Lopashatakata. Loshalamaseleboshanda. Letelebosikeremasira. Sheteleboshetelemasaka. It is only you, Jehovah, who is able to forgive us. You are Elias. Karamashanda. It is only you, dear Lord. Oh, oh, can you forgive us, O Lord? Forgive us our sins, our iniquities, our evils, our Father. Oh God of heaven, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba ni asante, Bwana ni asante, asante kwa wingi wa rehema zako jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana, jioni ya leo tunapokea msamaha wako. Neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataniomba, watanitafuta uso, wataziacha njia zao mbaya. Bwana unasema utawasikia kutoka mbinguni, utawaponya, utawaponya, utaponya nchi yao. Here we are, our Lord. Here we are, our God. Here we are, our Lord. Tabea, Otabea Taya, Lepo Shata Bakataya, Lepa Shata Kata, Lebo Shete Lebesila, Leka Bakashataya, Rimazelebe Shanda Mabola. Heal us, our Father. Deliver us, our God. Forgive us, our Father God. Forgive us our iniquities, our sins, our evils, our Father God. Oh, forgive us, our Lord. All the evil covenants that we made. Forgive us, our Lord. Have mercy upon us, our Father. Forgive us, Lord. Remember mercy upon us, our God.
Yes.
Taiwan says, Jehovah God. Oh, in the book of Joel. Oh, dear loving Father. Ya kwamba tunainua mioyo yetu. Here we are, my Father. We are broken, my Father. We humble our Lord.
Have mercy upon us, our Father. Shekaramasukirimasia. Katika jina la Yesu tunapokea wingi wa rehema zako, tunapokea kutakaswa na kusafishwa na wewe, tunapokea kusamehewa na wewe, tunapokea msamaha kutoka kwako, the forgiveness of the land, our God, katika jina la Yesu Kristo tunapokea jioni ya leo. We receive tonight, our Lord. We receive the healing of the land. We receive a new beginning. We receive a new name, our Lord. Shatakata boza taliba leketele mashata yata lelosha latari rabina basaya lababosha lazara italia masia likayanta mashete lebasaya. We receive the healing. We receive the healing of the land. We receive the healing of your people. We receive the healing, my Lord. We receive the healing of the land, our God. We receive the healing from thee, our Lord. We receive an open new open. We receive an open heaven. We receive thy mercy, Lord. We receive tonight, our God. We bless and we honor your holy name. We thank and we bless you. Shatila buzakatama shandarabo. Baba ni asante. Thank you, our God. Thank you, our God. Katika hiyo hali ya kuomba katika jina la Yesu Kristo, after receiving the mercies of the Lord and the forgiveness of the Lord, hallelujah.
In that mood of prayer, baada ya kupokea rehema za Bwana na msamaha wa Bwana,
Oh, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Kila misingi iliyoharibika,
Every foundation has been broken.
kila misingi ambayo ilianzishwa
Any foundation that was brought up that was not godly,
ambayo haikuwa ya kiungu, nataka tuishughulikie sasa.
I want us to deal with it.
Misingi hiyo nataka tuibomoe.
Those foundation we need to break them.
Sauti hizo ambazo walinena,
Those sound, anything that it was said, any covenant that was put there, any agreement that was put there, I want us to break it.
maagano waliyoweka, makubaliano waliyoweka, nataka sasa tuvunje hiyo maagano, hayo makubaliano, tunyamazishe hizo sauti, tuzifute katika ulimwengu wa anga katika jina la Yesu Kristo.
Those agreements, silence them with the name of Jesus.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hebu nisaidie kwa katika jina la Yesu. Inua sauti yako sasa hivi kwa jina la Yesu. Sema kila sauti za maagano, za uchawi, makubaliano yaliyowekwa katika ulimwengu wa anga, sauti zote zinazonena sasa hivi zikanushe, sasa hivi ziondoe, sasa hivi zifute katika jina la Yesu Kristo.
Makubaliano yote, maagano yote ambayo makubaliano yote ya giza, madhabahu yote ambayo kinyume na maisha yetu, kinyume na yakanena na yako, kinyume na sasa hivi vitu na katika jina la haita nafasi, haita
Ondoa sasa hiyo maagano, makubaliano katika jina la Yesu Kristo. Katakata hizo vifungo, katakata hizo nila. Break those yokes now. Break those chains now.
wa Kristo
Neutralize the voices of the ancestors that they made a covenant.
katika jina la Yesu. Haina sehemu kwa maisha yetu.
Break those covenant. Break those voices now.
Kabarasi haina nafasi pale yetu
Alalota bakatakatakataka. Repa
ambaye
repa lakatela bashataba. Reka makatala mashata. Reba lakatala mashata. Reba la bashata la bashaya. Tunakanusha kila sauti, kila maagano, tunayavunjavunja sauti za wachawi zinazonena kinyume ya nchi ya Kabaraza, kinyume ya udongo, kinyume ya ardhi, kinyume ya maji, kinyume ya hewa ya Kabaraza. Tunafuta, tunakanusha, tunaondoa, tunanyamazisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila laana inayonena tunaifuta, tunaikanusha, tunaifuta, tunaikanusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo tunatangaza dhabihu ya mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa msalabani, damu iliyomwagika msalabani tunainyonyesha kwa mipaka yote ya Kabaraza katika jina la Yesu. Tunatangaza damu ya Yesu inanena kwa ajili ya udongo huu, damu ya Yesu inanena kwa ajili ya maji ya Kabaraza, damu ya Yesu inanena kwa ajili ya anga, kwa ajili ya hewa ya Kabaraza, damu ya Yesu inanena kwa ajili ya watu wa Kabaraza, damu ya Yesu inanena Kwa ajili ya uchumi wa Kabalasha. Damu ya Yesu inanena kufunguliwa. Damu ya Yesu inanena ukombozi. Damu ya Yesu inanena kufunguliwa, inanena uhuru. Damu ya Yesu inanena kibali. Damu ya Yesu inanena baraka. Rekabayatabashanda. Baada ya kunyamazisha sauti za wachawi, sauti za warogi, unainua sauti yako, unatangaza damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya nchi ya Kabarashi. Damu ya Yesu inanena ukombozi. Damu ya Yesu inanena uhuru. Damu ya Yesu inanena uchumi uliobarikiwa. Damu ya Yesu inanena watoto wanasoma. Damu ya Yesu inanena utajiri, inanena mafanikio. Damu ya Yesu inanena uzima. Damu ya Yesu inanena baraka. Yekerabashanda maboria. Tunanena ukombozi wa nchi ya Kabalasha. Tunanena ukombozi wa nchi ya Kabalasha. Tunanena ukombozi, tunanena ukombozi kwa ajili ya damu ya ukombozi. Tunanena ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila rasilimali zilizofungwa, baraka zilizofungwa, baraka taja kila baraka za watoto kusoma, baraka za uchumi, baraka za kazi ya mikono, katika jina la Yesu zifungue jioni ya leo. Neno la Mungu linasema kile tutafungua hapa duniani na mbinguni kinafunguliwa. Tunafungua baraka za Kabalasha, baraka za nchi hii zilizozuiliwa katika anga za kimapepo. Tunaondoa kila utawala wa nguvu za giza katika anga ya Kabalasha. Tunaangusha falme za giza, tunaangusha kila utawala wa mapepo, tunaangusha kila utawala wa majini. Rabarabarabusheta, rabarabarabashanda, rekabashata bashanda bashata, rekamaganda bashanda, rekamaganda bashata ba, laba. Tunainua utawala wa Yesu mwana wa Mungu, tunatangaza ufalme wa Mungu katika nchi ya Kabalasha. Tunatangaza kufunguliwa kwa wanaume, kwa wamama, kufunguliwa kwa vijana, kufunguliwa kwa watoto. Tunanena wokovu, tunanena ukombozi, tunanena uponyaji wa uchumi wa Kabalasha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena ushindi, damu ya Yesu inanena ukombozi, damu ya Yesu inanena kufunguliwa. Tunafungua, tunafungua, tunafungua malango ya utajiri, tunafungua malango ya elimu, tunafungua malango ya heshima, tunafungua malango ya maendeleo, tunafungua anga ya Kabalasha. Roshana lemalakekashota, tunanyonyeza damu ya Yesu, tunatangaza ukombozi. Baba, tunasema ni asante. Thank you Almighty God. Thank you Jehovah Father. Nisaidie kufungua hata dhabihu na sadaka, maana dhabihu na sadaka watu wa Kabalasha wanaweza toa dhabihu na sadaka kwa miungu, dhabihu kubwa na nono kwa miungu, lakini si kwa Mungu. Ningependa tuweze kufungua rasilimali zote, tumwambie tuseme ni za Mungu. Tumwambie Bwana, tunakupatia nchi hii, tunakupatia rasilimali, utajiri wa nchi hii tunaufungua, na Baba tunakupatia ni wako. Maana neno la Mungu linasema katika Zaburi 24 mstari wa kwanza ya kwamba mbingu na dunia na vyote vilivyomo ndani mwake na wote wakao ndani mwake ni mali ya Bwana. Hebu tufungue rasilimali, sadaka, dhabihu, tumwambie Bwana tunakupatia wewe katika jina la Yesu Kristo. Hata watu wa mahali hapa, uchumi wa maeneo hii ya Kabalasha tunampatia Bwana. Inua sauti yako juu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo tunafungua.
Uchumi, tunafungua rasilimali, tunafungua sadaka na dhabihu. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunafungua ya kwamba rasilimali hizi Bwana za utajiri wa Kabarasi tunakupatia wewe Bwana. Ni zako Mtakatifu Bwana, ni zako Mungu wa Israeli, ni zako Muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Ah, glory to Jesus. Thank you, Almighty God. We give you praise and all the glory. We give you praise and all the honor. Ningependa tudeal na frustrating spirit. Kumekuweko na frustrating spirit
Maroho za kukandamiza
hapa Kabarasi. Unakuta watumishi wa Mungu, mtu yeyote ambaye anainuka kufanya kazi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, anakuwa frustrated, anakuwa intimidated.
anafinyiliwa,
Ningependa inue sauti kwa dakika moja katika jina and address hiyo roho ya frustration. Tunainyamazisha katika jina la Yesu. Mimi nimekuwa pastor hapa kwa miaka zaidi ya 20 na ninajua hata wakati mwingine wachungaji, mtu aliamka asubuhi na anaenda tu na anaenda bila kusema mahali ameenda. Forces of frustrations. Ningependa tuziaddress katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho zote za frustration na intimidations, we bind you now. Funga hiyo maroho sasa katika jina la Yesu na uangushe huo ufalme. Rababosha yata maganda bashata mayanda. Tunateka nyara all forces of frustrations. Your place is no more. Your power is no more. Your influence is no more. Your rule is no more. We bind you now. We destroy your kingdom. We destroy your place now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wote waliofungwa in the forces of frustrations, in the arena of frustrations, we release them now. We release the captive free. Rakatora bagata washana. Katika jina la Yesu Kristo tunafungua Bwana watu hawa hata katika maeneo haya ya kwamba watakuwa watu wa nguvu. Hebu nisaidie kusema watu wa maeneo haya tunawafungua watu wa Kabarasi, watakuwa na majina makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kutakuwa na watu watajika, watu walio na elimu, watu waliosoma, waliobarikiwa, ambao wako kwa viwango vya juu. Tunawafungua katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Thank you, Jehovah Father.
badilishwa.
Tunakuabudu Bwana, tunakupenda, tunakuheshimu. Ningependa tuinue mikono yetu tumpatie Yesu sadaka mzuri ya makofi.
I like to raise up our hands as we
Oh, give Jesus a better clap offering.
pigia
Oh, celebrate the King of Kings. Oh, we are
Yesu makofi mazuri,
the land of Kabarasi.
pigia Yesu makofi mazuri.
We are going on the land of Kabarasi.
Tena kwa mji wa Kabarasi.
Hallelujah.
Amen.
We enthrone Jehovah.
Amen.
We enthrone the King of Kings.
Kuinua mfalme wa falme
We enthrone the Lord God Almighty.
na kuinua Mungu mwema
We enthrone God who created heavens and earth on the land of Kabbalah.
na kuinua ambaye hakuna mwingine kama wewe kwa mji huo Kabarasi.
Jehovah God is a ruler.
Yehova Mungu, wewe ni mtawala,
Jehovah God is a ruler.
wewe ni mtawala,
Jehovah God is a ruler.
wewe ni kiongozi.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hii prayer mountain inaitwa El Shaddai.
This prayer mountain is called El Shaddai.
More than enough.
Zaidi ya kutosheleza.
Praise the name of Jesus.
Amen.
As you connect yourself in this grace,
Unapojiunganisha kwa hii neema.
Mungu atasababisha uoperate kwa hiyo neema.
Amen.
Fall upon the leaders in Jesus' name.
Shakatatata.
Fall.
Waangukie, waangukie watu wako, angukie watu wako katika jina la Yesu.
Fall on the leaders and fall upon their churches in Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Holy fire of God, fall upon every church, upon every denomination, upon every fellowship represented here, every people group.
Laposha waangukie watu wako sasa, Roho wa Bwana yoyote ambaye ameangikishwa hapa, laposha, angukia, angukia vijana, angukia vijana katika jina la Yesu.
Fall, fall, fall upon the intercessors. Fall, fall, fall in the name of Jesus. Hallelujah. Holy fire, holy fire, fire of God fall, fire of God fall, fire of God
Laposha, moto, moto, moto mtakatifu, moto wa Bwana, Uwepo wa Bwana inuka sasa. Laposhatapa. Liposhatapa.
The glory of God, glory of God, be manifest in the Kabras Nation.
Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana dhihirisha, onekana hapa.
The glory of God, Shekinah glory, God glory, fall in this place.
Utukufu wa Bwana, Shakaina, utukufu wa Shakaina.
Holy Spirit, you are welcome.
Roho Mtakatifu karibu kwa kila nyumba, kwa kila kanisa, mahali pa kazi, mahali popote, kwa kila mji, kwa kila mji mkubwa.
Every household, in every church, in every workplace, in every village, in every town, in every city. Let a rain fall and heal the land.
Wacha mvua inyeshe na ukaweza kuponya, ponya, ponya kwa jina la Yesu.
Rain of the Spirit, fall upon this land and heal it in Jesus' name.
Laposhakatata,
Wind of the Spirit, cleanse the spiritual atmosphere in Jesus' name.
wacha roho kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Laposhakatapa, laposhakatapapa.
Oh, Jesus.
Yesu, Yesu twakupenda, Yesu twakupenda.
Jesus, we love you. Jesus, we love you. There's another thing.
Kuna kitu kingine, kuna kitu cha tatu.
There's a third thing. We need to speak about the history of the Mzungu colonialists who came here.
Tunastahili tuongee kuhusu historia ya wale wabeberu waliokuja hapa.
If this land is going to see healing,
Kama tu hii mji naenda kuona uponyaji,
we need to speak about that.
ni lazima tuongee historia ya wabeberu waliokuja hapa.
And although I am light-skinned and not a Mzungu,
Nimesema mimi niko na ngozi nyeupe lakini si mzungu vile,
but I'm going to stand in the gap today and ask forgiveness from all of you
lakini nasimama kwa niaba yao na niulize msamaha kutoka kwenu nyinyi wote,
on behalf of what the colonialists did to you.
kwa niaba ya wale wabeberu chenye walimfanyia miaka zile.
In 1883,
Katika mwaka wa 1883
the explorer Joseph Thomson came right through Kabras land.
huyo Thompson aliweza kupita, akapita katika mji huu.
In fact, he passed right by Christine's mother's house.
Ati alipita kwa karibu na nyumba ya dada Christine,
Right by her house.
alipita pale karibu,
Christine's great-grandmother met the explorer,
kwamba nyanya yake Christine alikutana na huyu mtalii mwenye alikuwa anapita, na yeye akafanya kitu sawa,
and she did the right thing. She said, "You are not karibu in this place.
akamwambia wewe haukaribishwi mahali hapa,
You're not welcome in this place."
wewe haujakubalika kwa hii mji.
Because the Kabras, what's the right word? Not Kabras, what's the right word? What's alaka? What's the right word for Kabras? Avalasi.
Oh, sasa
Okay. The Avalasi are what? Hunters, warriors,
wale avalasi, wale ambao ni wawindaji mashujaa,
very discerning people.
watu ambao ni wa kupambanua vitu,
Christine's great-grandmother knew
kwamba nyanya yake Christine alielewa hayo,
this man and his people were up to something no good.
kwamba hao watu wenye wamekuja kuna kitu wamekuja kukifanya ambacho si kizuri.
But in 1884 and 1885,
Lakini mwaka huo wa 84 na 85 1800,
I can't even talk about
siwezi, sina nguvu za kueleza.
it. In Germany, in Europe,
Kule Uropa, Ujerumani,
there was something called the Berlin Conference.
kulikuwa na ile kongamano ambayo inaitwa Berlin,
And arrogant Europeans took a map of Africa
na pale wale wa Europa waliweza kuchukua utawala wa uongozi hapa Afrika,
and they just divided it like this.
na wakawa na uwezo wakaigawanya bara la Afrika.
And they said, this part's for England.
Wakasema hii sehemu ni ya Uingereza
This part's for France.
na hii ingine ni ya Ufaransa,
This part's for Spain.
hii ingine ni ya Uhispania.
I just stand here ashamed.
Mimi hata nikiona hapo naaibika tu.
And I ask your forgiveness for what the Europeans did.
Na mimi kwa sababu ya hiyo nawauliza munisamee,
Pole sana.
poleni sana.
They had no respect for you,
Hawakuwaheshimu, hawakuwaheshimu, hawakuwa na heshima kwenu.
no regard for you.
They divided the map, and what can we take from here for ourselves?
Na waliweza kugawanya bara la Afrika na wakachukua vitu ambavyo ni vya watoto wetu.
Shameful, shameful treatment.
Kitu ya aibu.
As a result of that,
Kitu ya aibu na matokeo ya hiyo.
in 1895,
Sasa mwaka wa 95 1800,
Britain came to Kenya.
sasa Waingereza wakaingia hapa Kenya.
They took the fertile land,
Wakachukua mashamba yetu,
the Rift Valley, they just took it from you.
wakachukua tu mashamba kutoka kwenu.
There was some Kabras there and many Luhya there.
Hapa Kabarasi na Waluya wengine,
Not only did they take the land,
si tu kwamba walichukua tu shamba tu,
but then they brought the Luhya back as cheap labor to work on the land that used to belong to them.
wakachukua kile kitu ambacho kilikuwa ni cha Waluya na wakawanyang'anya.
I'm so ashamed of this history as I stand before you.
Mimi ninaibikia hiyo historia ninaposimama mbele yenu.
I want to stand in the gap for the British and ask humbly forgiveness.
Nataka kusimama kwa niaba ya Uingereza na niwaombe msamaha.
I want to ask forgiveness of you
Nataka niombe msamaha kwenu.
for what the British did and ask that if you can forgive them, that the healing of God will flow like a river through your land.
Kwamba kama mna uwezo wa kusamehe wale Waingereza chenye walifanya, uponyaji wa Mungu utatembea kama mto juu yenu.
You will see supernatural crops. An apology only works if it is accepted.
Na unapoomba msamaha huwa inatoa matokeo wakati inakubalika.
If someone asks forgiveness but it's not accepted, the apology doesn't work.
Lakini ikiwa mtu anauliza msamaha na alafu hapewi, hiyo ombi halijakubalika.
I just humbly ask forgiveness for that.
Mimi nanyenyekea nikiomba msamaha
Other Luhya, Kabras, because of what was happening with the land, they were forced, the men were forced to work in the cities.
kwamba kwa kile kilichotendeka hapa kwa Uluya na kwa Kabarasi, wanaume ama watu walikuwa wanalazimishwa, wanapelekwa, wanadhulumiwa kufanya kazi kwa miji mikubwa.
Yeah, and the women had to do the work that the men used to do.
Na sasa kwa sababu wanaume wametoka kwa boma, ilibidi wamama wachukue ushukani wa kufanya kile mwanaume angekifanya kwa boma.
Basically, your society began to fall apart because of the influence of those who came to take from you.
Hiyo kuna ndoa zingine ziliweza kuachana, kuvunjika kwa sababu ya yule mbeberu alikuja kuchukua kitu ambacho ni chako.
And as a white man, I want to stand here today and ask forgiveness
Na kama mtu mweupe, nataka nisimame hapa na niulize msamaha
for what happened to your families
kwa kile ambacho kilifanyikia hata familia zenu
and what happened to your beautiful culture.
na hata chenye kilifanyikia tamaduni yenu ambayo ilikuwa ni rembo, ambayo ni nzuri.
The next thing is the sugarcane and the cash crops.
Kitu kingine ni ukulima wa miwa na mimea zingine.
The British just said, we'll have that land and we're growing our crops on that land.
Kwamba sasa Waingereza walikuja wakasema tutachukua hiyo mashamba na tutapanda vitu zetu hapo.
Before that, the Luhya were some of the most gifted and talented and prosperous farmers anywhere in the world.
Kabla hiyo mtu Mluya ndiye alikuwa ambaye amepata kipawa ya kufanya ukulima wa ajabu duniani mzima.
And I know the British never, ever, ever gave you a fair price for the maize or the sugarcane that you grew for them.
Na najua wabeberu waliposhuka hapa hawakuwalipa ile sendi mlistahili mpate kwa miwa yenu na kwa mimea yenu.
Never. And then they put taxes on top of that.
Na sasa juu ya hiyo wakaweza kuwatoza ushuru juu yake.
Oh my God. My Lord Jesus.
Bwana wangu Yesu,
Can I stand in the gap and ask forgiveness, please?
mnaniruhusu nisimame kwa pengo ili niulize msamaha?
And I pray that you can accept the apology. Pole sana for everything.
Naomba mpokee ombi langu kwamba poleni sana kwa kila dhambi mliofanyiwa.
You know, when a nation loses its identity,
Unajua wakati taifa linapoteza utambulisho wake,
if you don't turn to Christ,
ikiwa hautamgeukia Kristo,
the devil just comes in like a flood.
shetani ataingia tu kama gharika.
And that is what has happened to this nation.
Na hiyo ndio inatendeka ama ilitendeka kwa hili taifa,
You know, Christine's mother was a gateway for a Catholic missionary.
kwamba nyanya yake Christine alikuwa ni mlango wa kukaribisha yule mishonari Mkatoliki hapa Kenya.
Yeah, his name was Father Gerald,
Jina yake ilikuwa ni Baba Charles.
an amazing man of God.
Alikuwa mtumishi wa Bwana wa ajabu.
And we stopped in one of the churches that he built on the way to this meeting.
Na tukaona mojawapo ya kanisa ambalo alijenga tukikuja kwa hii mkutano,
The presence of God was so strong in that meeting as they worshipped.
kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa mahali pale kwa kiwango cha juu wakati tuliabudu.
I just began to weep.
Nilianza tu kulia
And I said, Jesus, thank you for all the different ways
na nikasema, Yesu, asante kwa hizi njia tofauti tofauti
that you reveal yourself to people.
ambazo wewe unajifunua kwa watu.
See, I'm a Pentecostal.
Mimi ni mpenda kote,
But let me tell you what I've learned in 40 years as a missionary.
lakini wacha nikwambie chenye nimesoma kwa takriban miaka 40 kama mishonari.
Where there is unity, God commands a blessing.
Mahali watu wameshikana, Mungu anaamuru baraka.
When I go to Papua New Guinea,
Nilipopata nafasi kwenda kule Guinea,
that's a nation just north of Australia.
hiyo ni taifa karibu kule na Australia, Australia kaskazini.
When I go there, we invite everyone to our meetings.
Wakati tunaenda huko na karibisha kila mtu kwa mkutano.
We have Catholics, Anglicans,
Tuko na watu wa Katolika, watu wa ACK,
Pentecostals, Baptists.
watu wa Kipentekote, watu wa Baptisti.
We invite Seventh-day Adventists.
Tunakaribisha hata watu wa Sabato.
We invite everybody.
Tunakaribisha kila mtu, watu ambao ni wa jeshi la wokovu.
Salvation Army. Guess what happens in every meeting?
Wewe hebu fikiria ni nini ambacho kinafanyika kwa kila mkutano.
About 2 songs into the praise and worship,
Karibu nyimbo kadhaa zinaimbwa kwa sifa na ibada.
the glory of God falls.
Utukufu wa Bwana unashuka wakati sifa inaendelea.
Miracles break out everywhere.
Miujiza zinalipuka kote kote,
Souls are saved.
kwamba nafsi zinaokolewa.
I mean, I'm talking about the lame walking. I'm talking about blind eyes opening.
Mimi ninaongelesha kuhusu viwete kutembea na hata wale ambao ni vipofu wanaanza kuona.
I'm talking about cancer just running out of people, grade 4.
Ninaongea kuhusu kwamba saratani inaachilia watu wanakimbia baada ya kupona.
Why?
Kwa nini?
And this is what I see as a spiritual father.
Na hii ndio ninasema kama.